Mjomba, mjomba.
Hey.
Njoo.
Shalala. Nasikiliza.
Mjomba bwana, sisi tumekuita hapa kwa jambo moja. Tunajua kabisa mteja katoka mida hii, kwa lazima achilete kitu.
Mteja amekuja, nimemwagua na mfukoni mwake yeye ametoa kiasi cha pesa 200,000.
200,000.
Jomba wazingua bwana. 200,000 kivipi?
Kwa gharama gani wewe bana? Wewe mtu amekuja na bajaji amemzurulisha huko. Eh? Wewe unaona ana pesa yule. Angekuwa na pesa yule angekuja na private car hapa. Anazungusha tu namna hii. Kaja na bajaji ana pesa.
Jomba. Wajua yule dada ya mishekeli yule.
Mishekeli yule mpaka arudi tena, tushampa dawa, tumemtibia ndo anarudi hapa na mihela. Kwa mimi nilivyoongea naye, sawa? Nimwambia nenda kajipange. Ukija hapa nakupa dawa, alafu ulete na hela nyingi. Kwa hiyo ameacha 200,000. 200,000 zenyewe hizi hapa. Mnajipara nini bana? Nafikiri kama bana si yani mimi nawatapeli watoto wangu, wajomba zangu, eh? Mambo haya hapa haya. Mambo ya Nyankara. Unaelewa hapo? Shika. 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 Hii inayobaki sasa hii ndio ya kulipa kodi. Sawa. Yule mzee yule kesho akija mbaa tunampa hela yake, shughuli imeisha. Tena wajomba ni wape hongera. Katika jambo kama hili Mwenyezi Mungu ametuona. Tulikuwa tunadhalilika hapa, tulikuwa tunatolewa vitu nje.
Unajua mjomba, yule mtu nilivyomwangalia, yaani anaonekana kabisa ana hela. Alafu anaambia sasa hivi eti kaita 200,000, 200,000 kweli 200,000.
Tena wajomba zangu, yaani wewe utafikiri kama una watoto 6, huyo ana watoto 4, yani kama yani mna familia kubwa. Ah, baba we. Kweli Mungu akupe vyote. Sikilizeni, hiyo pesa inawatosha kwa watoto wadogo kama nyinyi. Hiyo mnachukua mnaenda kunangamuka huko kwenye PS nyinyi tu. Mnaenda kuenjoy. Mambo kama hayo. Si mnaelewana hapo? Wajomba zangu. Wajomba zangu mie.
Haiwezekani bwana mjomba. Yaani sisi tumefanya tena ndipo pambana huko kote afu hii eti hii kabisa yani. Hii chaya kabisa hii.
Kwa nimezingua mimi kwa hapa hiyo 10,000.
Yule dada ya vichenji kwanza tumekupangilia mpaka mchongo umetusuka huu, afu dakika za mwisho eti 200,000 afu nagea 10,000 10,000.
Hii. Hivi unajua mjomba, sisi ilibidi tupate hela nyingi sana.
Sasa ametoa 200,000, nyinyi mtaki, kwani nyinyi mtaki kunielewa nyinyi? Yaani mnaona yule dada ana hela? Angekuwa na hela narudia tena, angekuwa na hela asingekuja na bajaji hapa. Angekuja na private car hapa. Alafu msinichanganye unajua. Yaani kwa kama mimi nimewatapeli vya venyewe. Mimi naenda kulipa kodi mwenyewe nimpata 20,000 tu. Na hiyo 20,000 yenyewe hapa tunaungaunga mwana tu hapo hivyo na hivyo. Kinachotakiwa nyinyi muende mkasangalai mumtafute mteja mwingine kwa sababu kazi nishaanza kuipenda. Ila kolomeo linauma ile shughuli ile kwa sababu ule mtu nimemwigizia Babu Shodo. Babu Shodo hiyo Mtwara Kusini. Ndio alikuwa anaongea vile. Sio nikuta unaongea. Babu Shodo sasa. Watu wadogo hamwezi kuelewa. Watata dagger. Tutakutana baadaye. Ngoja nikapumzike kidogo. Ongeza juhudi kwenye masomo.
Kashaanza.
Ewe chale
Jomba kausha basi nyimbo gani hizo?
utafanikiwa. Ewe dada. Niko ndani naenda kupumzika. Yeah, najipepea.
Yaani michongo yote iliyofanya afu hii kabisa hii. Hii.
Jomba achukulia, yani achukulia poa, yani achukulia simple, yani da.
Unajua ile kazi tulioifanya sio ya kitoto, afu sio ya kupata hivi, unajua mteni unajua.
Afu eti Lamek eti ndo hii 10,000 kabisa.
Sema baridi hapo kwenyewe, twende hapo kwa mzee hapo tukatusue.
Bali ndio kabeba mchanga. Maana yake bwana 10,000 hatuwezi kuishi bwana. Yaani nashinda hata kuinuka kwa sababu ya mzee bwana. Yaani kaita nongo kweli kweli, unajua nongo?
Nimekukuta. Nige pesa yangu.
Waungwana wanasalimiana. Nafikiri wewe ni muungwana au wewe si muungwana mzee wangu? Ada. Pesa utapata tena nyingi sana mzee wangu. Don't worry, calm down. Relax. I am a boss today, so relax.
Nataka pesa. Hiyo calm down, sijui breki ya gari, sijui breki ya nini, sijui. Nataka pesa.
Sijui ni kutolee mfuko wa kushoto, sijui wa kulia. Kutolee mfuko wa kushoto. Kodi yako unanidai ya miezi mingapi na shilingi ngapi mzee wangu?
Kwani wewe hujui? Wewe unakaa tu, mahesabu wewe huyajui? Miezi mitatu na siku mbili, ya jana na ya leo.
Okay. 30,000?
Acha kujitoa ufahamu wewe. Ala? Shilingi 45,000.
Nilijisahau. Hapa kuna pesa yako ya miezi mitatu na sawa, na nimelipa ya miezi 6.
Na ya siku mbili.
Kwa hiyo nafikiri inakutosha sana. Kesho niletee mkataba wangu hapa.
Wewe unasemaga una hela, umezipata wapi hizi? Alafu nisikilize. Nilikuja hapa asubuhi sijakukuta saa 12. Nimekuja hapa saa 7 sijakukuta. Saa hizi usiku unakuja kunipa hela. Una maana gani? Kwa nini asubuhi hukunipa, mchana hukunipa? Nimeshaambiwa mtaani kote huku unakamatwa na polisi alafu anakuachia. Sasa mimi mtu mwingine.
Baba mwenye nyumba, utakunywa soda. Baba mwenye nyumba, utaenda kumpa mkweo pale. Mkweo, mama nani? Mkeo.
Hakuwa na adabu wewe. Mke wangu pia anaingiaje hapa? Afu wewe, hiyo dharau zako hizo. Mke anauma. Puuzi nini? Mawe hayo.
Kesho uniletee mkataba wangu hapa. Nakuja unamdai tajiri. Baba ya nyumba, umesahau kunipepea hapa. Kuna kazi ya kunipepea.
Mjomba. Vipi? Nini shida?
Shida ipo. Mgonjwa lazima aje kufuata dawa. Na shida ipo kwenye hiyo dawa.
Se.
Naongea pumba?
Unajua mjomba, sio kama nakucheka. Unajua jana tulikuangalia sana vile unavyogawa hela, unavyodiscuss nini. Sisi tulikuwa na akili. Nilijua tu kwamba umejichanganya. Kwa hiyo sisi hapo hatupo, malizana nao mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe yani malizana nao. Sisi hatupo hapo.
Mmejisikia kwanza mlivyoongea?
Shanasa eh.
Yaani mjomba nikwambie kitu. Yaani wewe umenasa afu hakuna kunasua. Kwa inabidi utulie hivyo hivyo.
Hapa wajomba zangu hapa mmeniweza. Unajua nilichokosea mimi, sawa. Nilikubali dili. Sawa. Yani nilikubali mpango mara ya kwanza. Huku mwishoni, yani mfano wa staringi, sawa. Unacheza movie alafu hujui kwamba utakufa au hutokufa. Na kama unakufa unakufa wapi? Kwenye majani ama kwenye bahari? Ndio mimi sasa.
Kwa mjomba umefikiria akili yako imefika kikomo.
Unajua mimi kipindi niko na mama yenu, kipindi hicho cha uhai wake, tulikuwa tunapendana sana mimi na dadangu. Nakumbuka alikuwa akikaa na mimi ananisihi vitu vingi sana. Katika vitu ambavyo alikuwa ananisihi ni kuwa na upendo kwa ndugu zangu. Namkumbuka sana dadangu.
Ah, achana za story.
Wajomba zangu mtu ache yote bana. Sawa. Mimi nawaaminia nyinyi ndo mafundi, nyinyi ndo intelligence hapa. Unajua nyewe wajomba nyinyi, yani nyinyi mkianza shule na haki ya Mungu nyinyi wa kwanza wa pili, wa kwanza wa pili. Nyie shuleni nyie. Nyie mtakuja kumchekeshaji mwalimu nyie akupeni majibu. Hapo nimekwama.
Hizo lako mjomba, unapenda kutafuniwa.
Ukitafuna kunywa na maji. Sio unapenda tu kutafuna tafunio bwana. Jiongeze.
Mkinisaidia kwa sababu lazima alete mpunga. Sio naelewa. Mpunga akileta huo mpunga atakayoleta wewe kwenu. Mimi sishiki. Aka.
Kama baridi ila sikia. Afu mjomba, unajua kuna muda unacheketua sana. Sasa maduka ya asili si hapo mitaani huko.
Maduka ya asili, maduka ya tiba za asili.
Ila si ndio hivyo hivyo.
Wajomba nyie, wajomba nyie, wajomba nyie. Hapo sasa ndo nimepapenda. Yaani hapo ndo nimejiona kwamba mimi hapo ndo mjomba sasa. Unajua hapo tunafanikiwa. Hapo naiona ile kama alitoa ile 200,000, ile 500,000 sasa. Hapa napaona hapa. Hapo. Wajomba zangu kwa mmenifurahisha. Ngoja niwatie tenteni kwanza. Shika.
Mjomba, sijakuelewa. Vipi kuhusu hela kodi?
Amna. Hapo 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 mimi nilibaki na 20 ile. Kwa hiyo ndo nimegawa. Mimi sitaki kitu.
Ah.
Naona kama watupenda na watukubali.
Sana.
Na utakula upepo leo.
Nakula kwa macho.
Na majinga ndio walimu. Mimi ngoja nikatafute maduka asili, sawa? Ongeza juhudi kwenye masomo.
Shaanza nyimbo zako. Ila mimi nimesikia. Unajua hapa mjomba nimemsoma, unajua mjomba hawezi kuvumilia njaa. Alafu kabisa eti 20,000 yake ya kula afu atupe sisi. Yule atakuwa akatuchekecha.
Tumepigwa.
Mteja eti ampe eti 200,000.
Alafu mimi chale sijawahi kupigwa hata siku moja.
Alafu katupiga hapa hapa yani akatuacha hapa hapa.
Sikia chili, ile hela imezidi ile.
Mimi nakwambia mteja nilimsoma tangia kitambo. Mimi sio soma saikolojia.
Ila baridi. Chana, unajua yule mjomba yule, kwa vitu vingine mtu mzima, tulia tumwachie tu.
Faida tuachukue.
Chana.
Sisi tushapata 20,000 hapa, noma. Sasa kuingia kwenye mzunguko wetu hapo. Ndio.